E bana, kweli Waswahili au wahenga waliposema ng'ombe wa maskini hazai, kumbe walikuwa na maana kubwa sana. Sasa hili limewatokea timu ya Simba na mashabiki zake pale ambapo taarifa nilizonazo zinadai kwamba fainali ya mkondo wa pili ya kombe la shirikisho kati ya Simba na Berkane ambayo ilikuwa imepangwa kucheza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, sasa itachezwa uwanja wa New Amani Complex Zanzibar. So kile ambacho wengi walikuwa wanatarajia kwamba kwa Mkapa hatoki mtu, sasa inabidi wabadilishe slogan waseme New Amani Complex hatoki mtu. Sababu ni nini? Sababu inayotajwa ni kuwa mamlaka ya mpira barani Afrika CAF imetoa taarifa hiyo. Hii ni kwa sababu inaonekana kuwa ni maboresho yanayoendelea kufanyika katika dimba la Benjamin Mkapa. So wao wameona haitawezekana na haifai kabisa kufanyia shughuli hiyo kubwa kwenye uwanja ambao haujakamilika. Na vile vile kama utakuwa na kumbukumbu au uliona video zilizokuwa zinatembea, wale wakaguzi wa CAF walikuwa wanakagua huo uwanja, wanajaribu kuangalia ni jinsi gani ambavyo maji yanaweza katoka au yanaweza kanyonywa kwenye ule uwanja, lakini pia imebainika kwamba ule uwanja bado haujakamilika 100% kiasi cha kuruhusu fainali hiyo kuja kuchezwa hapo. So wao wameona ili kutoharibu mechi hiyo na sherehe hizo za kukabidhiwa kombe kwa mshindi, ni bora hizi fainali wazipeleke Zanzibar. So uwanja wa New Amani Complex ndio utakaotumika kwenye fainali za mkondo wa pili za kombe la shirikisho. So hapa lazima Simba mjipange, maana nyie mnaamini kwamba uwanja wa Benjamin Mkapa ndio uwanja ambao nyie unawasapoti na unafanya mfanye makubwa zaidi, lakini sasa mechi hiyo imehamia Zanzibar. So inabidi mjipange kwa kweli, na ninaamini ni taarifa ambayo itawahuzunisha sana mashabiki wa klabu ya Simba, itawahuzunisha sana mashabiki wa soka Tanzania, maana wengi walitarajia kwamba mechi ikichezwa Benjamin Mkapa, Simba wana uwezo wa kufanya chochote. So tusubirie kwanza, tuone mechi ya kwanza itakuweje. Hiyo mechi ndo itatuonyesha mwanga wa je, Simba ataenda kufanya chochote akienda Zanzibar au ni vipi. Lakini mechi ya marudiano itakuwa ni tarehe 25 ambapo mechi hiyo itachezwa kwenye uwanja wa New Amani Complex, sio tena uwanja wa Benjamin Mkapa kama ilivyokuwa mwanzo. Hizi ni taarifa za ndani sana ambazo naamini hata viongozi wa Simba wanaogopa kuzitoa kwa sababu wanaona watawachanganya mashabiki wao ambao wao waliamini mechi hiyo itachezwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini ghafla kamati ya ukaguzi kutoka CAF ambayo ilikuja hapa Tanzania kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kukagua, imepeleka ripoti na ripoti zinaonyesha kwamba uwanja hauko tayari kwa sasa hivi kufanyika kwa fainali hiyo. So ni Simba wao wenyewe wachague kwamba kama hawataenda kuchezea uwanja wa New Amani Complex, labda wachague uwanja mwingine tofauti na Benjamin Mkapa. So hiyo inaweza pia ikawa ahueni kwa wapinzani wao ambao ni RC Berkane, ambao wao pia wanajua historia ya uwanja wa Benjamin Mkapa kwa timu zetu za hapa Tanzania, kwa maana ya Simba na Yanga, pale ambapo zinapokutana nao unakuwa ni uwanja mgumu sana. Lakini kama watakuwa wanajua kabisa sasa hivi mechi imepelekwa Zanzibar ambako mashabiki wa Simba ni wachache ambao wataenda, lakini pia Simba kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa ni kama inakuwa mbogo kweli kweli, lakini mechi yao kupelekwa kwenye uwanja mwingine ni kama wamewapunguza makali, kwa sababu wengine wanasema kuna vitu ambavyo Simba wanavifanya kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini raundi hii itashindikana kwa sababu watakuwa wanavuka bahari wanaenda uwanja wa New Amani Complex. So yeah, I think it's a bad luck kwa mashabiki wa klabu ya Simba kwa kile ambacho kimetokea, lakini ukweli ndo huo na huu ndo uhalisia kwamba mechi itaenda kuchezwa New Amani Complex Zanzibar na sio uwanja wa Benjamin Mkapa tena. So habari ndo hiyo, na hizo ndo habari ambazo mimi nimezipata na ni habari za ndani sana. Naamini sio muda mrefu ripoti itatoka, itatolewa. Lakini pia ile hali ya uuzwaji wa tiketi kama ambavyo ilitangazwa na klabu ya Simba, sasa sijajua kama mashabiki ambao watanunua hizo tiketi manake watasafiri kwenda Zanzibar au itakuweje, au watasitisha hilo zoezi la ununuaji wa tiketi. Lakini tusubiri tuone ni kipi ambacho kitaendelea katika hili, lakini kiuhalisia ni kwamba ni bahati mbaya au the bad luck kwa klabu ya Simba kwa hiki ambacho kimetokea, lakini haya yote ni mpira ndo ulivyo na haya yote yanatokea kwa sababu. Kwa mimi naamini uwanja huo ungekuwa umeshaanza kurekebishwa muda mrefu sana, ungeruhusiwa kuweza kuchezewa fainali hiyo, lakini kutokana na kwamba uwanja hauko tayari kwa sasa hivi kuchezewa, ndo maana haya yote yametokea. Lakini mimi naamini uwezo wa kucheza uwanjani hautegemei uwanja wala mashabiki wengi. Ni jinsi gani ambavyo nyewe wenyewe mmejiandaa, ukiachana na zile hamasa za nje ya uwanja, lakini nyewe wenyewe mmejiandaa kwa staili gani au mmejiandaa kiasi gani. So mimi naamini Simba kama watajipanga vizuri wanaweza kashinda mechi hiyo, hata kama wataenda kuchezea nje ya Dar es Salaam pia wanaweza kafanya vizuri. So mi naamini ni commitment tu ambayo wachezaji kama tu watajitoa kwa asilimia hata 10 tu wanaweza akafanya vizuri kwenye mechi hiyo, haijalishi wako Zanzibar au wapo Dar es Salaam, lakini kikubwa ni kwamba wajitoe wao wenyewe kuweza kufanya vizuri. Lakini rekodi pia Zanzibar ni kama pia Simba zinawakataa kwa sababu ni juzi tu hapo walikuwa wanacheza na Stellenbosch, wameenda kucheza Zanzibar, lakini wameshinda goli moja tu, kitu ambacho hata wengi hawakutarajia kama kingetokea, lakini ndo hivyo wakashinda goli moja. Kwa hiyo naamini hichi kitu kinaweza pia kikawa tunaweza kusema kikawa demoralize, yani demoralize wachezaji lakini pia mashabiki kwa kile ambacho kilitokea kwenye mechi iliyopita na Stellenbosch. Lakini pia sasa hivi mechi ndo hiyo tena imepelekwa huko huko ambako huo uwanja unaonekana inakuwa ni fair au unakuwa ni fair kwa wachezaji wote, kwa wote ambao watacheza inakuwa ni fair. Kwa hiyo manake timu pinzani lakini pia na timu mwenyeji wote uwanja unakuwa ni fair. So pia kwa Simba inaonekana pia itakuwa ni disappointment sana kwa hichi ambacho kitaenda kutokea, lakini tuiombee Simba waweze kuchukua huu ubingwa kwa sababu itakuwa ni sifa kwa taifa letu, lakini pia kwa Watanzania wote tutakuwa vifua mbele kwa sababu Simba watakuwa wameshaipeperusha vizuri bendera ya taifa, japo kwa wapinzani wao itakuwa ni maumivu ambao ni Dar es Salaam Young Africans, lakini kiuhalisia ni kwamba kuchukua Simba kwa kombe hili inaweza ikaleta sifa kubwa sana, lakini pia inaweza ikapelekea pia mambo mengi yakaongezeka kwenye uwekezaji, lakini pia utalii na vitu vingi ambavyo vinaweza vikawa kwenye hii kitu kama itaenda vile ambavyo imepangwa. So tuombee Simba, lakini pia tuombee kwa huko ambako wameenda kucheza mechi ya kwanza ambako ni Morocco wakaweze kufanya vizuri.